Diwani, hii sekondari hapa lazima tuijenge na ianze kabla haujamaliza muda wako wa udiwani. Kama Chama cha Mapinduzi hawataki sekondari ya Ruhuhu ijengwe, sisi na nyie tutaijenga. Nimeambiwa mmeshafyatua matofali 100,000, uongo kweli? Nimeambiwa mmeshakusanya mawe, uongo kweli? Nimeambiwa wanaanza mitambo ya kusomba yale mawe kuyapeleka site ya ujenzi, uongo kweli? Sasa mimi sina kazi, mimi sina ajira sasa hivi. Walininyang'anya ubunge. Kwa hiyo niko tu ndani, kazi yangu hii kuwakomboa, kuleta msikie, kuleta mawazo, kuleta chama, kuwaletea ukombozi wa kifikra ili tuweze kuibadili nchi yetu. Lakini mimi sina utajiri wa mali, nina utajiri wa marafiki. Mimi mwenyewe ninaweza kuwa sina hela, lakini nina marafiki wana hela kweli kweli, na marafiki zangu wote wananisikia, na naomba wanaorekodi hapo warekodi vizuri. Nataka niwaambie marafiki zangu popote duniani walipo kwamba leo nipo Ruhuhu, watoto wanatembea kilomita 20 kufuata masomo ya sekondari kwenye kata ya jirani ya Manda. Ninaamini marafiki zangu wote popote mlipo duniani hamkubaliani na hali hii. Sasa kwa niaba yenu marafiki zangu wote mlioko duniani, kuanzia leo tunaanza mchango. Ndani ya wiki moja tutawaletea diwani mifuko ya simenti 600. Mifuko ya simenti ngapi? Ngapi? Ili tuanze kujenga shule. Na diwani, mwambie mkurugenzi na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, nitamwambia mwenyewe kwa sababu ni rafiki yangu ndugu Mtaka, namwambia mimi mwenyewe, tunajua tunapokutanaga kwamba wasipoweka jiwe la msingi katika kipindi cha siku 14 zijazo, sisi tutaandaa utaratibu, tutamtuma kiongozi wetu wa chama, tutamuomba aje hapa, tutakuja na mifuko yetu 600 ya simenti, tutakuja kuweka jiwe la msingi sisi wenyewe. Ni lazima watu wa Ruhuhu, watu wa Ludewa, ni lazima maeneo ambayo tunayaongoza yawe ni tofauti na maeneo ambayo yanaongozwa na vyama vingine. Ni lazima, na ndiyo maana ya siasa hiyo, kwamba wewe unataka Ikulu, unasema tukiingia Ikulu tutafanya 1, 2, 3, 4, halafu watu wanakupa Ikulu yao kata, diwani, lazima waonyeshe.